Uhali gani mtazamaji wa NEC TV, karibu katika wasaa huu wa kipindi hiki maalum, kipindi ambacho kinazungumzia mambo mbalimbali ambayo yatajiri katika mkutano wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na vyama vya siasa vinavyotegemea
Naitwa Johnson Mwangosi, Katibu Mkuu Chama cha Sauti ya Umma SAU.
Jina langu ni Nancy Mkaria, katibu mkuu wa chama cha TLP.
kushiriki katika uchaguzi mdogo wa madiwani unaotarajiwa kufanyika tarehe 13 Januari mwaka 2018 na ule ambao unategemea kufanyika tarehe 17 mwezi Februari mwaka huu
Richard Shedrack Lyimo, naibu katibu mkuu Tanzania Labour Party TLP.
Habari za asubuhi, naitwa Saumu Rashidi, kaimu katibu mpango taifa ya chama cha UDP.
wa 2018. Mimi naitwa Hussein Makame. Katika kuendelea vipindi hiki maalum nitakuwa naye Subira Kaswaga ambaye tutashirikiana naye katika vipindi mbalimbali.
Naitwa Mary Bukoba, mkurugenzi wa uchaguzi UDP.
Na mtazamaji wa NEC TV, kama unavyoona hapa katika ukumbi huu wa mikutano wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, tayari viongozi wa vyama vya siasa kutoka karibu vyama 19 vilivyokuwa na usajili wa kudumu kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa ambavyo vinategemea kushiriki katika chaguzi hizo ndogo ambazo zinategemewa kufanyika katika mwezi huu wa Januari na pale mwezi Februari.
Washington, katibu mkuu UDP. Amani Masoud, mwenyekiti wa UDP Taifa.
Kama mwenyekiti wa vyama tayari wamejitambulisha, naomba wafanyakazi wa tume tusimame tupunge mkono, ili kuonekane.
Na katika mkutano huu, mtazamaji wa NEC TV, utapata kufahamu mambo mengi ambayo yatajiri katika eneo hili la mkutano, na hivi punde tu tutakwenda kumsikiliza mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, jaji wa Mahakama ya Rufaa Semistocles Kaijage, ambaye atafungua mkutano huu rasmi, ambapo na kuendelea na vipindi vingine, na vile vile mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yeye ataeleza mada kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi mdogo katika
Asanteni sana kwa utambulisho wenu. Na sasa nitumie nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi wa uchaguzi ili na yeye aje atambulishe meza kuu na atumie nafasi hiyo kumkaribisha mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Mjumbe wa Tume, Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hapa meza yako nitambulize meza kuu, nitambulishe meza kuu.
majimbo hayo matano na kata 10 za Tanzania bara ambazo zinategemea kushiriki katika chaguzi ndogo hizi mbili ambazo zinafanyika katika tarehe 13 Januari mwaka 2018 na tarehe 17 Februari mwaka 2018.
Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, meza kuu tunaye Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Semistocles Kaijage, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Basi twende moja kwa moja tukamsikilize mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambaye anamkaribisha mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kabla hajamkaribisha mwenyekiti kufungua mkutano huu rasmi, mkurugenzi wa uchaguzi anatambulisha viongozi mbalimbali waliohudhuria katika mkutano huu wa vyama vya siasa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba upunge mkono Mheshimiwa. Katika meza kuu tunaye Mheshimiwa Jaji mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Hamid Mahmud Hamid, makamu mwenyekiti wa tume. Meza kuu tunaye Jaji mstaafu wa Mahakama Kuu Mheshimiwa Marcelo Mangoi, mjumbe wa tume, naomba upunge mkono.
Karibu sana.
Vyama vilivyoshiriki leo ni mpaka sasa vipo vya 17 katika vyama 19 ambavyo vimesajiliwa. Kwa hiyo tunategemea vyama vingine vile ambavyo havijafika vitahudhuria. Baada ya kusema machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nikukaribishe utufungulie mkutano wetu, ratiba yetu iweze kuendelea. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, waheshimiwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi, mwakilishi wa msajili wa vyama vya siasa, mwakilishi wa ofisi ya Waziri Mkuu, ndugu mkurugenzi wa uchaguzi, mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Polisi, ndugu watendaji wa tume, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristu. Assalamu alaikum. Heri ya mwaka mpya. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, kwanza naomba kuchukua fursa hii kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi niwakaribisheni wote katika mkutano huu muhimu ambao madhumuni yake ni kupeana taarifa na kujadiliana mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na maandalizi ya uchaguzi mdogo wa wabunge kwenye majimbo matatu ya uchaguzi na madiwani katika kata sita za Tanzania bara. Ni ukweli kwamba mnayo majukumu mengi ambayo ni muhimu, lakini pamoja na majukumu hayo mmeitikia wito wetu kuhudhuria mkutano huu, maana bila ya nyinyi kufika mkutano usingekuwepo. Sisi kama tume tunathamini sana kuwepo kwenu hapa. Pili, ningependa nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa ushirikiano kwa tume nyakati zote, na niwaombe muendelee kuonesha ushirikiano huo Nasi tume tunawaahidi kuendelea kutoa ushirikiano wakati wote wa utekelezaji wa shughuli zote za kiuchaguzi, ikiwa ni pamoja na shughuli zinazohusu uandikishaji wa wapiga kura zinazofanywa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74 mabano 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisomwa pamoja na kifungu cha 37 mabano 1 b cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu cha 13 mabano 3 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa, ni jukumu la tume kusimamia, kuendesha na kuratibu uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Napenda kuwataarifu kuwa tumepokea barua kutoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa kuzingatia kifungu cha 37 mabano 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi aliitaarifu tume juu ya uwepo wa nafasi wazi za ubunge kwenye jimbo la Singida Kaskazini lililoko kwenye mkoa wa Singida na jimbo la Songea mjini lililoko kwenye mkoa wa Ruvuma. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 113 mabano 1 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, tume ilipokea hati kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania ikithibitisha kuwa jimbo la Longido mkoa wa Arusha lipo wazi kufuatia maamuzi ya mahakama hiyo kutengua ushindi wa ndugu Onesmo Ole Nangole aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo. Pia tumepokea barua kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa ambayo kwa mujibu wa kifungu cha 13 mabano 1 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa alitoa taarifa juu ya uwepo wa nafasi wazi za madiwani katika kata sita. Kata hizo ni Keza iliyopo halmashauri ya wilaya ya Ngara, Kimandoru iliyopo kwenye halmashauri ya jiji la Arusha, Kurui iliyopo kwenye halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, Bukumbi iliyopo kwenye halmashauri ya wilaya ya Tabora Uyui, Kwagunda iliyopo kwenye halmashauri ya wilaya ya Korogwe na Kihesa iliyopo kwenye halmashauri ya manispaa ya Iringa. Ningependa kuwatanabahisha kwamba maandalizi kwa ajili ya uchaguzi kwenye majimbo hayo matatu na kata sita yamekamilika. Uchaguzi kwenye majimbo na kata tajwa utafanywa tarehe 13 Januari mwaka huu. Vivyo hivyo, tume ingependa kutoa taarifa kwenu kuwa imepokea barua kutoka kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa, wote wakiitaarifu tume uwepo wa nafasi wazi za ubunge katika majimbo ya uchaguzi ya Kinondoni na Siha pamoja na za udiwani katika kata za Isamilo iliyopo halmashauri ya jiji la Mwanza, Manzase iliyopo kwenye halmashauri ya wilaya ya Chamwino, Madanga iliyopo kwenye halmashauri ya wilaya ya Pangani na Kimagai iliyopo kwenye halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, tume imeshawataarifu na kutoa taarifa kwa umma juu ya kalenda ya uchaguzi mdogo wa ubunge katika majimbo ya Kinondoni na Siha na udiwani katika kata za Isamilo, Manzase, Madanga na Kimagai. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, utoaji wa fomu utafanyika tarehe 14 hadi 20 Januari mwaka huu. Uteuzi utakuwa tarehe 20 Januari mwaka huu. Kampeni zitafanyika kuanzia tarehe 21 Januari hadi tarehe 16 Februari mwaka huu, na siku ya uchaguzi ni tarehe 17 Februari mwaka huu, siku ya Jumamosi.
Tume imeshakamilisha maandalizi yote muhimu ikiwa ni pamoja na kufanya uteuzi wa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo na kata, na inatarajia kuendesha mafunzo kwa watendaji hao kuanzia tarehe 9 Januari mwaka huu. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, hadi kufikia leo tarehe 7 Januari mwaka huu, hatua zifuatazo kuelekea uchaguzi mdogo wa bunge na madiwani zimechukuliwa. Mosi, mafunzo kwa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi pamoja na maafisa uchaguzi wapatao 168 yalifanyika kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 9 Disemba mwaka jana mjini Dodoma. Mafunzo haya yalikuwa ni sehemu ya kuwajengea uwezo wa kusimamia uchaguzi kwa weledi. Pili, uteuzi wa wagombea ulifanyika tarehe 18 na tarehe 20 Desemba mwaka jana, na rufaa zote dhidi ya maamuzi ya pingamizi mbalimbali zilizowasilishwa tume zimeshughulikiwa na zimekamilishwa. Aidha, tangu tarehe 19 Disemba mwaka jana hadi sasa kampeni za uchaguzi zimeendelea kuratibiwa katika maeneo mbalimbali yenye uchaguzi. Tatu, maandalizi ya vifaa vyote vya uchaguzi yamekamilika kwa asilimia kubwa na vingi kati ya vifaa hivi tayari vimepelekwa kwenye maeneo yote yenye uchaguzi. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, daftari la kudumu la wapiga kura litakalotumika katika uchaguzi huu mdogo ni lile lililotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Hivyo watakaopiga kura ni wale tu waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Vituo vya kupigia kura pia ni vile vile vilivyotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Vituo hivi vya kupigia kura havitakiwi kuwepo kwenye ofisi za chama chochote cha siasa, majengo ya ibada, vituo vya polisi, nyumba na majengo ya viongozi wa vyama vya siasa. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, tume iko katika maandalizi ya awali ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa maneno mengine, tangu kukamilishwa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, tume haijaboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Kutokana na sababu hiyo, tume kwa kuzingatia matakwa ya vifungu vya 13 mabano 2 na 61 mabano 3 a vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi vikisomwa pamoja na kifungu cha 62 mabano a cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa, imeruhusu wapiga kura walioandikishwa mwaka 2015 ambao ama kwa bahati mbaya wamepoteza kadi zao za kupiga kura au kadi zao zimeharibika au zimechakaa watumie mojawapo ya vitambulisho vifuatavyo watakapokwenda kupiga kura. Wanaweza kutumia vitambulisho au kitambulisho cha taifa, pasi ya kusafiria au leseni ya udereva. Ili mpiga kura aliyepoteza kadi yake ya kupiga kura au kadi yake imeharibika au kuchakaa aweze kutumia au kuruhusiwa kutumia vitambulisho vilivyoruhusiwa na tume, ni sharti awe aliandikishwa kwenye daftari la wapiga kura mwaka 2015, jina lake liwe katika orodha ya wapiga kura katika kituo anachokwenda kupiga kura, na majina yake yaliyopo katika daftari yafanane kwa herufi, maneno na tarakimu na majina yaliyopo katika kitambulisho atakachotumia badala ya kadi ya kupigia kura. Waheshimiwa viongozi wa siasa wa vyama vya siasa, kwa mujibu wa kifungu cha 124A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, vyama vya siasa na serikali tulisaini kuyakubali na kuahidi kuyaheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi. Ili kuweza kutekeleza maadili hayo, kamati za maadili za ngazi ya kata na jimbo zimeundwa tayari katika maeneo yote yatakayohusika na uchaguzi mdogo. Jukumu la kamati hizi ambazo wajumbe wake ni pamoja na wanachama wa vyama vya siasa vyenye wagombea kwenye ngazi ya kata na jimbo husika ni kupokea, kusikiliza, kujadili na kuamua malalamiko ya uvunjaji wa maadili utakaoweza kufanywa ama na tume au serikali au mgombea au vyama vya siasa au mwanachama wa chama cha siasa. Niwasihi sana muendelee kufanya kampeni kwa kuzingatia maadili hayo, na pale panapotokea ukiukwaji au uvunjaji wa maadili, chama au mgombea awasilishe malalamiko yake au malalamiko hayo mbele ya kamati husika kwa mujibu wa taratibu zilizoainishwa kwenye maadili ya uchaguzi. Vijitabu vya maadili hayo viongozi wa vyama vya siasa mnavyo. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, naomba tukumbushane kama ambavyo tume imekuwa ikisisitiza katika mikutano yake kama huu wa wadau wakuu, napenda kusisitiza kuwa uchaguzi huu mdogo ambao kampeni zake zinaendelea utasimamiwa na utaendeshwa kwa mujibu wa katiba, sheria za uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria hizo, maadili ya uchaguzi ya rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2015, maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na sheria nyingine za nchi. Hakuna aliye juu ya sheria hizi na maadili haya ya uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, serikali, vyama vya siasa, wagombea na wananchi kwa ujumla tunapaswa kufuata matakwa na masharti ya sheria hizi za nchi na kanuni za maadili ya uchaguzi. Uzoefu katika chaguzi zilizopita umeonyesha kuwa vyama vya siasa na wagombea wamekuwa wakifuata vyema taratibu zilizowekwa chini ya sheria za uchaguzi katika hatua ya uteuzi wa wagombea. Na hili ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza vyama vyote vya siasa kwa kuchukua hatua mwafaka kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu katika hatua ya uteuzi wa wagombea. Lakini katika hatua za kampeni, upigaji kura, kuhesabu kura, kujumlisha kura na baada ya kutangaza matokeo, vyama vya siasa na wagombea wao mara kadhaa wameshindwa kufuata taratibu zilizoainishwa katika sheria za uchaguzi na maadili ya uchaguzi, hususan pale ambapo viongozi wa vyama vya siasa au wagombea wanaona kuna haja ya hatua zichukuliwe dhidi ya uvunjwaji wa sheria, kanuni au maadili ya uchaguzi na au taratibu za uchaguzi. Tume inachukua fursa hii kuwakumbusha viongozi wa vyama vya siasa kuwa kwenye maadili ya uchaguzi, sheria za uchaguzi na kwenye sheria nyingine za nchi umewekwa utaratibu fasaha wa jinsi na namna ya kushughulikia malalamiko yanayohusu na kugusa ukiukwaji wa sheria, taratibu na maadili ya uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kuainisha adhabu na hatua mbalimbali za kisheria na kikanuni dhidi ya mgombea yoyote, chama chochote, afisa wa uchaguzi yoyote na hata kwa mwananchi yoyote anayekiuka sheria za nchi au maadili ya uchaguzi. Aidha, Sheria na kanuni za uchaguzi zimeweka mamlaka na taratibu za kushughulikia malalamiko ya ukiukwaji wa sheria, taratibu na maadili ya uchaguzi. Kwa kuzingatia ukweli huu, Tume inaviasa vyama vyote vya siasa na wafuasi wao kutopendelea utaratibu wa kutafuta ufumbuzi wa kiutawala kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika mambo au masuala ambayo tume haina mamlaka nayo na ambayo utatuzi wake unahitaji kufuata taratibu za kisheria na kikanuni. Umuhimu huu umewekwa bayana kwenye kipengele cha 2 aya ya 3a cha maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2015, ambacho pamoja na mambo mengine kinasisitiza kwamba, na nukuu, malalamiko yoyote yafikishwe kwenye mamlaka inayohusika kwa utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria, mwisho wa kunukuu. Tume ya Uchaguzi inashauri kwa mara nyingine kuwa ni vyema vyama vya siasa kwa kadri inavyowezekana vitumie utaratibu uliopo wa kisheria na kikanuni katika kuwasilisha malalamiko yanapojitokeza wakati wa kampeni, kabla na baada ya kuhesabu kura na baada ya matokeo ya kura kutangazwa. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, kwa mujibu wa kifungu cha 51 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kikisomwa pamoja na kifungu cha 53 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa, Tume inayo mamlaka ya kuruhusu kuwepo kwa kampeni za uchaguzi katika maeneo ya uchaguzi. Hivyo kampeni hizo ziendelee kufanyika kwenye majimbo na kata husika, na inategemewa kuwa mikutano ya kampeni italenga kuwashawishi kwa namna ya kistaarabu wananchi wa majimbo na kata husika ili wamchague mgombea anayefanyiwa kampeni. Vivyo hivyo, kwa mujibu wa kipengele cha 2 aya ya kwanza che cha maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2015, tunategemea kila chama cha siasa kiendelee kufanya kampeni kwa mujibu wa ratiba. Kampeni zote zinatakiwa kuanza saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Aidha, vyama vyote vya siasa vinakumbushwa kuzingatia kanuni za maadili ya vyama vya siasa ya mwaka 2007 zilizotungwa chini ya kifungu cha 22 cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 255 ya sheria zetu za Tanzania. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, kwa kuzingatia matakwa ya vipengele vya 3 aya ya 2 a na b na kipengele cha 3 aya ya 3 vya maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, Tume imekwisha kutoa ushauri kwa viongozi wa mikoa na wilaya ili katika kipindi hiki cha uchaguzi wahakikishe wanazingatia wajibu wao na ukomo wa madaraka yao katika shughuli za uchaguzi kuanzia kipindi cha kampeni hadi kutangaza kwa matokeo. Aidha, serikali kwa mujibu wa kipengele cha 3 aya ya kwanza b cha maadili ya uchaguzi inayo wajibu wa kuhakikisha kuwa kuna hali ya usalama, amani na utulivu katika kipindi chote cha uchaguzi. Kwa maana hiyo, vyombo vya ulinzi na usalama vinatakiwa kutekeleza wajibu wake katika kipindi chote cha uchaguzi kwa kuzingatia kipengele muhimu cha 3 aya ya 2 a cha maadili ya uchaguzi. Vivyo hivyo, watendaji wote wa uchaguzi wanatakiwa kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kwa mujibu wa kipengele cha 4 aya ya 2 a cha maadili ya uchaguzi bila ubaguzi au upendeleo wa chama chochote cha siasa. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, mwisho, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatarajia kuwa vyama vya siasa vitakavyoshiriki katika uchaguzi huu mdogo pamoja na wadau wengine wataheshimu, watazingatia na kutekeleza sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi, maadili ya uchaguzi, maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na sheria nyingine za nchi katika kipindi chote cha uchaguzi. Tume kwa upande wake imejiandaa vyema kuhakikisha kuwa shughuli zote za uchaguzi huu mdogo wa ubunge na madiwani zinafanyika vizuri na kwa kuzingatia muda uliopangwa, ikiwa ni pamoja na kufikisha vifaa vya uchaguzi katika maeneo husika kwa wakati. Niwaombe muendelee kushirikiana na tume ili kuweza kufanikisha jukumu hili lililopo mbele yetu la uchaguzi mdogo wa ubunge na madiwani. Baada ya kusema hayo, natamka kuwa mkutano wetu umefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Na mpenzi mtazamaji wa Wananchi TV, natumai umemsikia hapo mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akizungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na uchaguzi huu mdogo wa madiwani na wa ubunge ambao unategemea kufanyika tarehe 13 Januari na ule ambao unategemea kufanyika tarehe 17 mwezi Februari.
4 ibara ndogo ya 6b inasema tume taratibu za kusimamia na kuendesha uchaguzi wa madiwani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukisoma kifungu cha 37 kidogo cha 3 inasema pale ambapo Mheshimiwa Spika atakuwa ameitaarifu tume kuwepo nafasi wazi na aitaarifu kwa mamlaka aliyonayo.
Na amezungumza mambo mengi, ameeleza kuhusiana na ushirikiano ambao vyama vya siasa unatoa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, akaeleza maandalizi ambayo karibu yamekamilika kuelekea katika chaguzi hizi ndogo, na vile vile akizungumzia kuhusiana na kampeni na akasema kwamba bado mpaka sasa hivi kampeni zinakwenda vizuri, na akahakikishia kwamba vyama vya siasa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea kutoa ushirikiano na vile vile viendelee kutoa ushirikiano huo kwa tume ili kuweza kupeleka gurudumu la chaguzi mbele.
Lakini pili, Mahakama Kuu kupitia kifungu cha 113 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi alitoa hati ya uthibitisho kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuthibitisha kwamba hakuna shauri la mahakamani linaloendelea kuhusu malalamiko ya ubunge wa jimbo la Longido baada ya mahakama kuwa imefungua uchaguzi wa jimbo hilo. Mheshimiwa viongozi wa wanasiasa, kwa mujibu wa kifungu namba 37 kidogo cha kwanza b cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, mara Spika anapokuwa ametaarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi uwepo wa nafasi wazi ya ubunge katika jimbo, kwa matakwa kifungu matakwa hicho ni kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapaswa ifanye uteuzi wa wagombea wa kujaza nafasi hiyo sio chini ya siku 20 na sio zaidi ya siku 50 tangu nafasi hiyo imekuwa wazi kwa namna yoyote ile.
Vile vile amezungumzia kwamba anawahakikishia vyama vya siasa kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi iko pamoja nao, na wamewaomba vyama vya siasa viendelee kuzingatia maadili ya uchaguzi na kufuata taratibu za kuwasilisha malalamiko pale ambapo inatokea mambo mbalimbali katika chaguzi mbalimbali kama ilivyoshuhudia katika chaguzi zilizopita.
Na kuhusu madiwani, waziri mwenye dhamana serikali za mitaa kwa mujibu wa kifungu namba 13 kidogo cha kwanza, baada ya kupokea taarifa kutoka kwa wenyeviti na mamea wa halmashauri mbalimbali kwamba kiti cha udiwani kiko wazi, basi itaarifu kutoa taarifa na tume kwa mujibu wa kifungu namba 13 kidogo cha 3 cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuinatakiwa kuendesha uchaguzi mdogo wa kujaza nafasi za udiwani
Vile vile amewasihi kwamba wasipendelee kufuata au kutumia njia au taratibu ambazo haziko kisheria, wahakikishe kwamba wanatumia nafasi ambazo zimependekezwa kisheria ili kuweza kuwasilisha malalamiko yao katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi ama kuhusiana na chaguzi mbalimbali zinazofanyika. Amezungumza mengi mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na amekamilisha katika hotuba yake ya ufunguzi, na mimi niseme kwa hapa sina la ziada.
katika kata angalau mara mbili katika mwaka wa kalenda.